Magic Shadow. Huyo Magic Shadow ni mtu ambaye amekuwa akitafutwa na serikali kwa muda mrefu. Na Magic Shadow pia ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi chini ya mwamba ambao anaweza kumuita Killer Whales, ambao Killer Whales ndo anahusika na kutengeneza na kuuza silaha ambazo ni chemical weapons pamoja na biological weapons.
外国人称
Unaona mambo haya?
前带着自己的特战分队集体反水，投入 K2。
Baadhi ya mission ambazo ziliweza kutokea ama milipuko ambayo iliweza kufanywa na huyo mtu ambaye anaitwa Magic Shadow, vijana walikuwa wakionyeshwa wakijaribu kumdadavua kumchambua mtu ambaye anaitwa Magic Shadow.
情报，
Ni mtu ambaye alikuwa ni hatari sana.
所以现场很可能
Na mwanzo Magic Shadow alishawahi kuaga ni mwanajeshi, kwa mbinu zote za kijeshi anazifahamu. Kwa kupambana na mtu ambaye tayari wewe mbinu zako anazifahamu ni kazi ambayo ni kazi kubwa sana.
千 万不要
Na ndio maana Killer Walls aliamua kumtumia Magic Shadow katika kazi zake.
要做最坏的打算。
消防生化特勤队、陆军防化部队、军队和武警官一已经到位。
Lazima tufahamu ni wapi ambapo target inayofuata huyu Magic Shadow inapopatikana. Ina maana kwamba Magic Shadow biashara hizi huwa anazifanya mara kwa mara. Sasa lazima ijulikane ni wapi alipo, maana kuna virus hatari mno ambayo inasemekana mtu huyu anao. Hao virus wanapoweza kuingia kwenye mwili wa mwanadamu, basi inaweza kusababisha madhara makubwa sana. Basi tunakuja katika mji mmoja ambao unaitwa Haizhou City, South China, yani kusini mwa China, sio mbali sana na pale ambapo wazo kubwa walipo. Sasa huko Haizhou City kuna mwamba mmoja leo alikuwa amekuja. Huyu anamiliki genge la wauni, wauni wa nguvu mzee. Leo amekuja kufanya biashara ya kununua silaha ambazo ni biochemical weapons. Biochemical weapons inaweza ikawa ni silaha ambayo imetengenezwa kibiolojia, ndio maana unakuta imetengenezwa kwa kupitia virus. Inapotengenezwa kupitia virus inaitwa biochemical kwa sababu imetengenezwa kutumia biolojia. Virus wale, unajua virus wao unaweza kuwagawanyisha kwa categories kupitia biology. Kwa hiyo ndio maana zinaitwa biochemical weapons. Virus hatari sana ambao wamehifadhiwa huko. Sasa hiyo inaweza kuleta madhara kwa wanadamu. Biochemical weapons, kemikali za kibiolojia hizo mzee. Kunakuwa na organism ambao ndio virus sasa, ndio maana inakuwa biochemical weapons. Na ukiangalia kwenye biology yenyewe inahusika na living and non-living organism, viumbe ambavyo vinaishi na ambavyo haviishi. Kwa hiyo inagusa hapo sasa.
小猫，
Makao makuu tayari wameshapata zile information, inamaanisha kwamba miongoni mwa watu walioko pale alikuwa ni mfoma wa serikalini.
龟仔。
Sasa wanaweza kuwakagua mtu mmoja baada ya mwingine, wanaskani tu na kwamba mawasiliano mpaka katika eneo la tukio, sehemu ambapo ndo biashara ilikuwa inafanyika, wao walikuwa wanayo. Lakini pia kuna mwamba yuko hapa pembeni, kikosi hichi ambacho ni cha Cheetah Anti-Terrorism Commando Team walikuwepo pia, wameshafika katika eneo la tukio, lakini hawezi kupiga tukio kabla ya haya mambo huwa yanaenda kitaalam. So nakurupuka tu vu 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 vu, unaweza mkauliwa wote, maana hamwezi kufahamu hao maadui pia wamejipanga kiasi gani. Na maadui pia hawajagi ili mradi tu wamekuja kama mtu anaenda disco kucheza rumba. Hamna, watu wanakuja wakiwa wamejipanga kisawasawa. Wazee wakubwa. Woo! No mamzi.
还留下来的。
Anasema watu wameingia hapa muda si mrefu. Maana tope linaonekana bado hata halijakauka kwamba watu wameingia hapa muda si mrefu. Kwa sababu wanatakiwa kuzunguka kwenye hili jengo. Lakini pia mmoja inabidi apande juu kabisa, maana nao pia wana sniper. Unaona mambo haya? Ya mambo yanaendaga kupitia uwezo tofauti tofauti. Kuna mtu ni sniper, kuna mtu mkono mkavu anaupiga vizuri tu. Kwa hiyo kwenye kikosi kila mtu anakuwa na uwezo wake. Unaona mambo haya? Mambo haya.
严水鸭申请接手无人机，
同意他接手。
收到。无人机操控转手盐水鸭。
Toto kike na control tu drones namna hiyo. Hiyo drones ndio inaweza kuchukua mawasiliano. Drones unajua inaweza kuchukua wide range ya picha. Yaani picha inajaza kwa ukubwa haswa. Maana mara nyingi hizi zinatumiaga kamera ambazo zinakuwa ni 4K. Zile kamera ambazo zinaitwa Hero. Unakuta kuna Hero 3, kuna nini, kuna nini, matop top kama yote yani.
Kwa hiyo ukiweka ile kamera inakuwa na uwezo wa kuchukua wide range pia katika quality kubwa sana.
我抓到他了。查包，在楼体有阴影的地方，用一个箱子做伪装。完毕。
Sasa wanasema tayari tumeshaona pointi, maana hii drones ilikuwa inatumika kukagua ya kwamba watu wako katika eneo gani. Lakini tofauti na watu ambao wanafanya biashara, lazima kuna watu wao wengine ambao wameweka tofauti na pale ambapo biashara inafanyikia. Kwa lazima wakague vizuri. Kichezo unakufa. Biashara haramu mchezo nini?
收到。
Hai, sasa wanasonga mbele mzee. PAP. Haya.
哎呀，愣着干嘛呢？你要的东西我可带来了。
Jamaa anasema mzigo hapa.
Now the undercover. The first row with the stupid glasses and the fake tattoo.
Kuna kuwaga na sheria.
不懂啊。
Huyu jamaa amefanya biashara muda mrefu, huyu jamaa ambaye anaitwa Magic Shadow. Kwa kuna sheria ambazo zinatakiwa kuweza kufuatwa. Ambia sheria upuzi, upuzi gani huo? Kwenye briefcase hapo kunayo biochemical weapon. Gesi ambayo ikikuingia bwana ni hatari.
他可是好哥们兼好邻居。
Jamaa ambia kwa umeamua kutuletea sisi afande, si ndio? Ambia afande kivipi bwana, huyu kijana wetu?
哥，哎我
We nini? Lakini mheshimiwa, si kijana wetu wa siku zote, afande anatokea wapi? Eh? Hey.
啊，凭什么说？
Magic Shadow alimuhisi huyu jamaa kwamba anaweza akawa ni afande. Huyu mwamba ambaye analitatu kwenye shingo hapo. Anasema huyu jamaa amekaa kama afande huyu. Huyu hapa.
他穿帮了。
淡定，他有办法。
你当过兵，Special Force。
Anasema huyu hapa ni Special Force. Anaitwa Liwei.
咱们
Sasa tunafanyia tayari ameshagundulika, anambia tulia.
要相信他。
Tukiingilia sasa hivi tunaweza tusipate kile ambacho tunakitaka.
胖哥，
Mbona jamaa hivi unamuelewa? Anasema kwamba huu ni Special Force.
我确实很好啊。
Sasa Special Force kivipi? Maana sisi tumekuja kufanya biashara hapa, kwa umeniletea Special Force. Kumbe mzee mkubwa yeye alimpa tu kijana wake kazi ya kutafuta watu ambao wanaweza kufanya nao kazi. Sasa inakuwaje mzee? Pembeni kuna masnipa wa kushanta dede. Mambo haya. Na kwambia mission sio mission rahisi. Wakala wameweka target namna hiyo.
完毕。自报报告，我已经锁定威胁。完毕。
小将收到。注意，胖子不是威胁。完毕。
收到。
Hakuna mtu kujigusa mpaka aweze kupokea amri.
完毕。
Yaani hakuna kushambulia mpaka amri itoke. Unaona mambo haya? Mwamba yuko pale ambao anaweza kumuita Liwei. Liwei ni kweli kabisa ni afande na ni kiongozi wa hichi kikosi ambacho kimekuja hapa ambacho kinaitwa Cheetah Anti-Terrorism Commando Teams. Haya. Woo! Noma.
曾经你不也做过特种兵吗？
原来你他妈！
Labda nikwambie tu kwamba ni muda mrefu sana nimekuwa ni mpuuzi mkubwa. Kumbe ni afande kweli? Jamaa si ndo anashangaa.
可惜你不是无名之辈。
Jamaa anasema nimekutafuta kwa muda mrefu sana.
说了，魔影。
Hata wenyewe pia walikuwa wafahamu, kwa sidhani kama kosa ni la kwao kufanya kazi na mimi. Jamaa anakumbuka baadhi ya kazi ambazo zilishawahi kufanyika hapo nyuma. Huyu mwamba alikuwa ni hatari na alikuwa ni shida. Kwa hiyo sebene lake wanalifahamu vizuri tu. Wo! Haya. Ila mimi tu nikwambie kwamba hiyo hapo ilikuwa ni sehemu ya kwanza kabisa katika season hii mpya ambayo nimekuambia inaitwa Blade Attack.
Blade Attack ikiwa ni sehemu ya kwanza, unaweza pia kuita a sharp blade kwa lugha za kwetu kawaida, ila Wachina wao wanasema tu blade attack. Lakini yote hii ni lugha, yani ni kulingana na jinsi watu wanavyozungumza kikwao. Unajua kuna mtu anasema mtu mkubwa, alafu kuna mtu anasema mtu mkubwa, lakini maana inakuja ni moja tu, kwamba hapo anamaanisha silaha yenye uwezo, au sio, wa kushambulia. Ukisema sharp blade ina maana kwamba ni kama panga ambalo lina makali, na ukisema blade attack ni panga lenye uwezo wa kushambulia au shambulio la panga. Kwa hiyo anamaanisha silaha yenye uwezo wa kushambulia. Woo! Haya, hao ni wakali wanaitwa Cheetah Anti-Terrorism Commando Team. M20 sambamba katika sehemu ya pili, mashine safi kabisa hii ambayo unaweza kuita Blade Attacking. Noma.